Hawa watu ambao tunasema ni kanisa, ukimkuta nje Bwana asifiwe, akisimama madhabahuni anahubiri, huko ndani mfanyie tu hivi, Yesu anakuja, ndio utaelewa kwamba kukoje kote. Jamani, mimi nasema hivi kwa sababu ninafahamu. Na mimi nasema kitu ambacho mimi nilifanya. Mimi nilifika wakati huko nyuma, mimi nasema mambo ya huko nyuma, yani inategemea. Nikiambiwa sema nasema. Mimi nilimtafuta mentor wangu nikaungama. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Nikaungama, nikasema. Nikasema dhambi za zinaa nikazisema. Nikasema nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilitoa mimba, nilifanya hivi, nilisema. Usinione nimesimama hapa. Nina ujasiri kwa sababu nilimaliza. Ndio maana mimi niko wazi. Ni wazi tokea huko. Nishasema nikasema hakuna kitu nastahili kitu kinipeleke jehanamu. Sioni kama kuna kitu kinastahili, labda kama Roho wa Mungu hajanifunulia. Lakini kilio changu kila siku naambia Bwana nifunulie hiki. Kama kuna jambo nifunulie. Wakati wa matengenezo hiyo nilisema kabisa, kabisa nikaungama nikasema. Kwa hiyo mimi nikisema watu wananitazama kama vile hawanijui. Kumbe wananijua kila siku nasimama mbele yao. Kuna siku mtanijua vizuri. Siku zitaanikwa hapo. Tutakuona bwana. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Mashaka. Lakini nje Bwana asifiwe. Haleluya, hosana. Kumbe ni hisia za nje na mwili. Ndani amejaa hofu na mashaka tele juu ya wokovu wake. Hilo ndio kanisa la leo. Mashaka. Lakini wakijiona wako salama. Hakuna usalama. Hakuna usalama. Tena hakuna kitu mbaya kama Roho Mungu alishanishuhudia. Yaani ile kwamba alishasema. Unajua kuna wakati wewe kama ni mtu wa kuwa inategemea maisha yako yakoje na Mungu. Lakini maisha yangu na Mungu kila siku lazima tuzungumze hiyo kitu. Kwa sababu inawezekana kuna kitu nilisahau mimi. Ni ya mambo huko nyuma lakini nilisahau. Sasa nitaenda jehanamu kwa sababu kwa Mungu dhambi, yani kwa Mungu dhambi yoyote ambaye haijatubiwa, haijaungamwa, ikatubiwa. Hiyo hata mtu asikudanganye. Eti kwamba si uliongozwa sala ya toba, si ulifanya nini? Jehanamu unaenda. Mtakuja kunielewa siku moja. Haina mjadala. Kuikiri na kuitubu. Ziko dhambi za namna. Nafikiri nilishafundishaga hivyo vitu wakati fulani. Sijui ni darasani, sijui ni wapi, neema Mungu itasha. Lakini kuna watu wana mashaka na mashaka ambayo walio nayo wanatengeneza mazingira ya usalama wa nje, lakini ndani hakuna usalama wowote. Kwa hiyo hawana uhakika pia na maisha yao ya wokovu. Kwa hiyo unakuta ndipo wengi unakuta hawana ujasiri na wokovu walio nao. Lakini pia watu ni maskini, kanisa ni maskini. Hii kanisa la Laodikia lilionekana na vitu hivi, na kanisa la leo limeonekana na vitu hivi. Ni watu wamepungukiwa na kweli, wanajitia nguvu kwa Bwana lakini hawana kitu, tu madebe matupu humo ndani. Katika maisha yetu ya kiroho hatuna kitu, tuko empty kabisa, lakini tunajitia nguvu kwa Bwana sisi wenyewe. Tuondoke kwenye kujitia nguvu kwa Bwana, tutafute kujenga uhakika na tuwajengee watu uhakika, kwa sababu mimi nikishajengewa uhakika na Bwana katika maisha yangu ya wokovu, ndipo atakaponipa sasa uweza wa kuwajengea watu wengine uhakika wa maisha ambayo ya wokovu tulio nayo. Alafu ndio ikabaki kazi ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni kazi yake kila siku anafanya, kukukumbusha labda kuna hiki kilisahaulika. Sasa hapo inategemea maisha yako yatakuwa yanaendaje na yeye. Atakukumbusha tu, tuna siku moja tu umekaa hata uelewi hilo wala nini, unashangaa analetwa mtu wa mpaka kwenye uso wako ambaye ulishamsahau siku nyingi, ulifanya naye kitu fulani huko, unaona analetwa au unakumbushwa. Ukishaona hivyo ujue ni Roho Mtakatifu yuko kazini. Sio kwamba ni wewe unakumbuka. Yuko kazini kwa sababu kuna kitu anataka uchukue hatua. Unaona? Kwa sasa kanisa la leo limekaa katika umaskini na kupungukiwa na kweli ya Mungu, kwa sababu kweli imepoteza uwezo wa kupenya, kwa sababu ndani hakuna kitu ambacho Kinaweza kikarufungua ama kikaruhusu mlango. Kwa hiyo tunajitia tu nguvu pasipokuwa na ule uweza wa kusimama katika wokovu. Lakini pia ni wa vipofu tu, vipofu wa kutokuona. Wa kanisa la sasa hivi ni vipofu, hawaoni, hatuoni wengi. Kwa maana dalili za kuonyesha kwamba kanisa ni vipofu ni kwa sababu watu wanatembea kwenye wokovu bila kuelewa wako kwenye wokovu gani. Hiyo ni dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba watu wako kwenye wokovu wasioijua njia wanaoiendea. Tunapozungumza habari ya wokovu, tunazungumza habari ya njia, na njia tumeshaijua kwamba ni nyembamba. Sasa hiyo njia pana ambayo watu tunaipita katika wokovu ni dalili ya kuonyesha kwamba ni upofu. Ni upofu, kwa sababu upana wa njia ni ule ambao una accumulate, unakusanya udunia, ndipo natengenezea mazingira ya kuona niko salama katika aina fulani ya maisha, kumbe mimi nina hatia mbele za Mungu, lakini siwezi kuiona ile hatia yangu kwa sababu nimefungwa, sioni, mimi ni kipofu. Kwa hiyo watu hao ndio wako na ndio kanisa la leo. Lakini pia watu wako uchi. Watu wako uchi, walishavua mavazi ya wokovu siku nyingi, yani yalichafuka kiasi ambacho yalikuwa hayafai tena kuvaliwa. Kwa hiyo yakavuliwa, yakatolewa. Na yalipovuliwa watu wamebaki sasa wanatembea bila nguo. Hakuna mavazi ya wokovu, lakini wako barabarani. Wewe unaonaje? Umeamka asubuhi alafu hujavaa nguo yoyote, unatoka unasema mimi naenda kanisani. Ndio watu waliookoka tuko hivyo. Katika ulimwengu wa roho tukifunuliwa, hivyo ndivyo tulivyo. Tu uchi mbele za Mungu, kwa sababu hatuna mavazi yale ambayo tulivalishwa. Na wengine wako ni machafu, wengine yani wako aina aina, lakini wengine yalichafuka sana, hayakufaa tena kuvaliwa, wakayavua, wakaona kwanza yananigasigasi, wakayavua. Kwa hiyo wako tu, wako wanatembea, wanaishi katika dunia hii wakifikiri wako salama, lakini mavazi ya wokovu walishaachana nao siku nyingi. Lakini Bwana anasema hawa wote wanatakiwa wahudumiwe ili wapewe usawa, waweze kuzalisha matunda na wao. Hawa ni watu ambaye wako ndani ya kanisa, lakini wanatakiwa na wao wakaifanye kazi ya Mungu kwa ajili ya kuzalisha. Na leo tunaona kazi ya Mungu imedumaa kwa sababu hawa watu ndio tuko nao ndani ya kanisa. Kila kanisa, nikisema ndani ya kanisa nazungumzia kwenye makanisa ulimwenguni kote. Kwa hiyo wale watakaosikia na kukubali kukemewa ndio hao watakaoweza kukaa na Bwana. Ndio sasa hapa anasema, hapa ndio nitapasoma sasa. Hapa anasema hivi katika mstari ule wa 18 19. Anasema mstari wa 18, na kushauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea. Sasa hapo ndo maana nitaka kupasoma. Anasema wote ni wapendao mimi na wakemea. Kwa nini anasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi? Basi uwe na bidii ukatubu. Anasema hao wote anaowapenda, analipenda kanisa lake, maana alilifia msalabani. Lakini kanisa kwa kitu cha kustajabisha limekataa kukemewa. Sasa anasema wale anaowapenda anatukemea, na sisi Bwana napo neno lake la sasa hivi halina uweza wa kubembeleza, kwa sababu hakuna wa kubembelezwa ndani ya kanisa. Kulingana na hali iliyoko, kuna maonyo, kuna makaripio, kuna kukemea, kwa sababu ni watu ambao wamezoelea dhambi kiasi ambacho wakati mwingine inabidi waingiliwe na viboko. Yaani nazungumza viboko sasa kwa sura ya kibinadamu. Lakini ndio hiyo anasema kwamba wale ni wapendao, na Mungu anapenda kanisa lake. Bwana Yesu analipenda kanisa lake. Sasa kama analipenda kanisa lake, wewe unatakaje aje kwako akiwa, ama sisi tunatakaje aje kwetu sisi kama kanisa, alafu anakuja ananiambia ele na basi sawa, uko sawa, wakati mimi niko vibaya. Hakuna kitu kama hicho. Alafu leo unakuta kuna mtu yuko ndani ya kanisa na wewe ni mchungaji ama mimi ndio mchungaji, unamkanya, unamuonya, unamkaripia, unamkemea, anakasirika, anaondoka kwenye kanisa. Alafu na wewe unaenda kumbembeleza ukamrudisha. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Anasema ni wapendao ninawakemea. Hakusema ninawabembeleza. Kukemea manake tumekithiri, na hii ndio sura ya kanisa leo.
Na sasa hakuna neno la wakati ama ujumbe wa wakati sasa hivi umebeba hayo. Haujabeba zile injili ambazo watu wamezoea kuzisikiliza wanaozitaka. Na sasa ndio maana unaona kwamba watu kwa kukataa kukemewa wamekataa kulisikia neno la kweli la Mungu. Hawataki kwa sababu wanajua ndio neno la wakati. Hawawezi, hawataki. Ndio wanataka kule mahali wanaambiwa kuna amani wakati uharibifu umeshawasogelea mlangoni. Kwa hiyo sasa anasema hivyo kwa sababu anasema hivi, anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja na mimi. Haya ni maneno ya ajabu kwa sababu ni dalili ya kuonyesha kwamba Kristo Yesu yuko nje ya kanisa. Yaani hapa hili ni kanisa la Kristo. Ninazungumza Laodikia kwa sababu ndio kanisa letu la sasa. Sasa sura iliyoko ya kanisa la leo, Kristo yuko nje ya kanisa, hayuko ndani ya kanisa, maana hatembei wala haishi na kanisa. Kila mahali unasikia anasema mimi siko hapa, mimi siko hapa. Sasa wewe unauliza, oh, sasa uko wapi bwana? Kama kila mahali hauko, huyu siko naye, huku siko naye. Sasa wewe uko na nani? Ni dalili zinazojionyesha kwa uwazi ambayo ndio tunaisoma hapa. Lakini anasema hivi, anasema yule ambaye sasa atakayesikia sauti yake. Ni sauti gani hiyo mtu huyu anatakiwa kuisikiliza? Ni huu ujumbe sasa, neno ambalo haliji kwake kwa upole, ambalo leo hakuna mtu anataka kulisikia. Sasa hapa ndio mahali pamebeba kitandawili ya kwamba hawa watu wanaponaje. Lakini kwa kuzungumza ni kwamba lazima wapone, maana ndio wanaotegemewa waende, na wasipoenda basi ndio Mungu ata bypass. Lakini anasema hivi kwamba yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi. Sasa swali hapo ndio la kujiuliza, kushinda huku kunakotakiwa kushinda ni kushinda nini? Maana anasema yeye ashindaye. Na sasa ukifuata maneno ya huku juu, ina maana kuna mahali lazima nikubali kuchapwa, kuna mahali lazima nikubali kufokewa, kuna mahali lazima nikubali neno linipige, linitandike, linicharaze linavyotaka, lakini sio kukubali tu, kulisikia hilo neno na mimi kugeuka. Sasa ndio kanisa linatakiwa liishi hivi. Sasa yule atakayeshinda, kwa maana nitakapokukemea na wewe ukakubali kukemewa, nitakapokukoropokea na wewe ukakubali, nitakapokuonya na wewe ukakubali, ndio huyo mtu anayezungumzwa sasa, kwamba huyu mtu anaelekea kwenye ushindi sasa. Kwa hiyo anaposhinda, ndio maana mimi wanasema issue sio dhambi aliyoifanya mtu, issue ni namna gani huyu mtu ataibeba ile hali wakati wa mzunguko huo. Sasa hapo ndio mahali penye shida. Kutenda dhambi, unaweza kuwa umeitenda hiyo dhambi, umeanguka, sio ulifanyaje, ukafanya nini, lakini namna utakaobeba lile tatizo, hapo ndio watu wengi tunashinda. Na hapo panahitaji moyo wa uwana, yaani huo umekubali kuwa mwana. Sasa leo katika kanisa la leo, watu ambao wameshakuwa watumishi wa Mungu wamevua vile vazi la uwana. Wamekaa wao wanasema nini? Hawataki kusikia. Kwa hiyo sasa hata wanapokemewa na neno hawataki kusikia kwa sababu sisi ni watumishi. Lakini hapa kuna kitu lazima tushinde. Na haya nimepewa kuyasema kwa sababu tuna mahali tunatakiwa kuvuka tuingie kwenye utumishi wetu. Na kama kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinanishikilia, lazima nivivuke. Tukija, ndio maana nasema kwamba ili nikupe wewe kukaa pamoja na mimi pale mahali kwenye kiti changu. Anasema katika kiti changu cha enzi, ili uweze kuinuliwa na kuwekwa katika utukufu ule wa enzi yake, mahali ambapo amekaa kwenye ranki alionayo. Na wewe ukiwa hapa unaweza ukakaa kwenye ranki hiyo, lakini inategemea. Sasa hapo ndio mahali penye shida. Ndio maana nikasema kwamba kuna mahali ama kuna kitu lazima tushinde. Sasa anasema kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Huyo aliyesema kwa wakati huo. Sasa anaposema yeye alishinda, wakati alipotakiwa kuvua enzi yake na mamlaka yake, Hakung'ang'ania utukufu wake wala fahari yake. Alikubali. Sasa huo ni moyo wa mwana. Na huo ndio moyo ambao sisi kanisa tunatakiwa kuwa nao. Ni wakati gani Bwana anataka nini kwa ajili yangu? Siwezi kuinuliwa na siwezi kufika. Mimi sizungumzii kuinuliwa na kujulikana na wanadamu. Mimi nazungumzia kuinuliwa na yeye aliyekuita. Yeye aliyekuita. So kabla mtu hata mmoja hajanijua, mimi sitaki hata watu wanijue kwanza, wananipeleka wapi watu wenyewe hapo? Sitaki hata mtu anijue. Mimi shida yangu ni moja tu, nataka nijulikane na yeye aliyenituma. Kwa sababu baada ya kumaliza kazi yangu hapa duniani, sina mahali naenda kuripoti. Naenda kuripoti kwake. Na Yesu Kristo alipokuja duniani, alipomaliza kazi, hana mahali alienda kuripoti, alienda kuripoti kwa baba yake. Alienda pale. Na mimi ndio nataka. Kwa hiyo mimi watu wote hapa wakisema wao wanafanya kazi mbaya, si ni shauri yao, si ni macho yao, ni mtazamo wao. Lakini mtazamo wa aliyeniita unamtazamaje? Hapo ndio mahali ambapo pananipa mimi kurelax hata kama nina mtu mmoja kanisani. Nimlele nimesema nimefanya sawa, mimi niko sawa na hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema hapo kuna kitu ambacho lazima sisi tushinde. Sasa katika hali ambayo tulio nayo, wale watakaosikia na kukubali kukemewa na kadhalika watasimama. Lakini ukiangalia sura ya kanisa leo ni ile ambayo Yesu tumemweka, amewekwa nje. Unajua Yesu aliteswa nje ya lango, hakuteswa ndani ya Yerusalemu. Alitolewa nje kwa sababu alihesabika kuwa laana. Kwa hiyo sasa kanisa limemrudisha Yesu, yuko nje. Yaani tumemuondoa kwenye nafasi. Ni vitu ambavyo vinafanya kazi lakini kanisa halina taarifa hiyo. Yeye tumemrudisha huko, tukamwambia rudi huko Golgotha, ndio kuna kufaa wewe. Akarudi, tumemrudisha huko kwa sababu ya yale ambayo kanisa sasa yanabeba kulingana na sura ya Laodikia ambayo tumejifunza. Yesu yuko nje ya kanisa kama kanisa, kama mtu. Yesu yuko nje ya kanisa kwa kanisa kama jengo, kama sijui dhehebu, kama sijui kitu gani. Yesu yuko nje na anasubiri kanisa ligeuke. Kanisa limekataa kugeuzwa. Anasubiri kanisa litengeneze. Kanisa limekataa kuungama. Kanisa limekataa toba. Kanisa limejihesabia haki. Kukubali madhaifu yetu sisi, ama kuwafanya watu wakubali madhaifu yao na kuungama na kutubu, ni kumrejesha Yesu kwenye nafasi yake ambaye tumemnyang'anya tukamtoa nje. Mazingira yako hivyo katika ulimwengu wa roho. Yesu kuwepo nje ya kanisa lazima arejeshwe ndani ya kanisa. Na hawezi kurejeshwa ndani ya kanisa kwa ujumbe ambao unaohubiriwa leo. Yesu anarejeshwa ndani ya kanisa kwa ujumbe wa wakati wake wa sasa, ambaye ndio unatakiwa kuwa adapted na watumishi wake, ili watu waende wakaseme, kwenye kukemea tukakemee, kwenye kukaripia tukakaripie, kwenye kuonya tukaonye. Ndio pale nasemaga tukavae miwani ambao ili unamuona mtu ni rafiki yako, lakini uwe kama vile humuoni, ndio uweze kusema naye. Kwa sababu kuna wengine utamuonea aibu, lakini vaa hiyo miwani ili usiwe na aibu, uweze kusema kile ambacho kinachotakiwa kusema. Kwa hiyo tunaposhinda hapo tutafanikiwa kuishi katika ule utukufu wa utumishi wetu. Tutatumika katika yaani hivi, kiwango cha utumishi wako hakitakuwa kinaenda mara kimeshuka, mara ulikuwepo, mara haupo, mara sijui nini. Huko utakuwa ulihama. Tutahama. Sasa tunatakiwa tuhame kwa sababu Bwana anatuingiza katika utukufu wake. Anatupa kuketi, kukaa pamoja naye ili tutumike pamoja naye. Yeye aliyeshinda na sisi tuwe tumeshinda. Tuyashinde hayo ambayo yanayotuzuilia, tuyashinde hayo. Jamani, nyinyi ni watumishi mnaandaliwa. Kama kuna mtu bado anasumbuliwa na vitu vya ajabu ajabu, hebu fanya unavyoweza ushinde hiyo. Usitembee katika hali ya kawaida, inakuja kukuathiri huko mbele. Tena itakuathiri vibaya sana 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 sana. Musa, nirudi kwa Musa. Musa alisimama kwenye nafasi yake ile pale mwanzo na akaweza kwenda kukabiliana na Farao, na haikuwa rahisi kumkabili Farao. Haikuwa rahisi kwa jinsi ilivyokuwa kwake, Kama jinsi ambavyo si rahisi kwetu sisi kuweza kumkabili shetani. Sio wewe unaenda kumkabili shetani na sio mimi namkabili shetani, bali ni roho ikaayo ndani yangu, roho ya utumishi. Huyo roho aliyeambiwa kwamba heri mwenye masikio asikiae yale ambayo roho anayaambia kanisa. Kwa hiyo ni roho anakuwa ndani ya watumishi ama ndani ya mtumishi, alafu roho wa Mungu anasema na kanisa. Kwa hiyo mwenye kusikia na asikie, ili akishasikia akatendee kazi. Sasa mimi nasema na nyinyi kwa sababu ni roho anasema. Si rahisi kumkabili adui. Na hapa ndio pale ninaposemaga si kwa maombi yetu tutafanya haya, ni pamoja na kujitoa kwetu kwa namna gani tunatakiwa kusomeka mbele za Mungu, kwamba sisi ni wakina nani, kwamba kama wewe umeamua kuwa mtumishi wa Mungu, achana na aina ya maisha fulani. Mungu atanipa neema, mtasoma, mtafika juu kwa mtaelewa. Kuna vitu mtafikia sasa hivi acheni mjue yale ambayo mnajua ya level yenu. Mtafika mahali mtajua vitu mpaka ndio mtafika mahali mtaelewa kumbe hii dunia wala hata haieleweki. Ukiifuata itakutumbukiza shimoni. Kwa hiyo lazima uelewe hilo. Haikuwa rahisi Musa kumkabili Farao na sio rahisi kumkabili shetani. Akaachilia njia, wewe ukavuka. It's not a joke, sio kitu rahisi. Kwa hiyo tunaposhinda hapa duniani tunakuwa tumeshinda katika ulimwengu wa roho, kwa maana tunaposhinda katika ulimwengu wa roho tunakuwa tumeweza kukabili sasa ule ufalme na kuweza kuchukua yale mateka. Hiyo roho ya utumishi ama hiyo roho ya Mungu ikikaa ndani yangu, yeye ndiyo atakayebeba ule ujumbe, na akiubeba ule ujumbe ndio unakuwa na uwezo sasa. Hapo ndio tunakuja kukutana na ile connection sasa ya utumishi wangu na mwenye kusudi lake, kwamba yeye mwenye kubeba huo ujumbe ndiye anayekwenda kusema na watu na ndiye anayekwenda kuwaambia watu yale yatokayo kwenye kibao cha Baba kupitia mimi ambaye ndio nimekubali. Sasa kukubali kwangu kunatokana na mimi nimekubali kuishi vipi, mimi nimekubali kuwa nani kama jinsi ambavyo nilikusudiwa, na nimekubali kumbeba yeye. Kwa hiyo sasa inapotokea hivyo, natengeneza mazingira ya wepesi wa utumishi. Kwa hiyo ile struggle ya kumfanya mtu abadilike inakuwa ndogo, kwa sababu sasa unamwachia yeye, sasa anafanya kazi. Hatuna maneno ya kuweza kubadilisha watu na wala hatuwezi kubadilisha watu, hatuna, lakini yeye anaweza. Sasa Musa pamoja na kwamba maisha yake yaliishia njiani kule mwisho, lakini tunaona kabisa ana vitu ambavyo alivifanikisha kwenye kazi. Na hiyo ndio sasa siri nataka utuweze kuijua, kwa maana kwamba sisi hata kuanza kunatushinda kuanza, kutembea kunatushinda kutembea kwenye utumishi. Lakini Musa alitembea mpaka akafika mahali mwisho. Joshua hakuwa na kazi ya kufanya. Zile kazi ngumu Musa alizifanya akamaliza. Kwa sababu kama ni kuzungumza, Mungu alizungumza naye kule porini, alimfuata kule. Na alipomfuata akamweleza azima yake. Haya, walibishana bishana, lakini alifanya. Alikuja akafanya. Kitu gani kilimfanya akafanya? Kwa sababu alikubali, akaruhusu ile roho ikakaa ndani yake. Na ndio wakati Mungu alikuwa anamtuma kwenda kwa Farao, alimwambia kwenye Kutoka sura ya 7 mstari wa 1, anasema ninakutuma uende kama Mungu. Na ile Mungu haiko kwenye small letter, iko kwenye capital, kwa maana kwamba unaenda kama mimi ndio nimeenda, kwa sababu roho yangu itakaa ndani yako. Kwa hiyo unapoenda kusimama mbele ya Farao, sio wewe, ni mimi nimesimama mbele ya Farao. Kwa hiyo Musa akafanikiwa. Sasa nitaka kusema ya kwamba issue ya kwamba Mungu alisema na wewe nini, hiyo sio issue. Issue ya kusema kwamba Mungu alisema nini na Musa kule porini wakati akikutana naye, ile sio issue. Issue ilikuja kutokea pale mahali alipoweza kufanikisha, kwa sababu kusudi lilikuwa ni kuwatoa, kwanza kuwatoa kwenye utumwa. Sasa swali linakuja, ni watu wangapi ambao wameshikiliwa na shetani, ambaye kusudi ni nini? Kuwatoa. Sasa hilo sisi tumeshindwa kuwatoa, alafu ndio mambo ya safari yaanze. Lakini issue ni nini? Kuwatoa. Sasa Musa aliwatoa, Watu ambayo walikaa mahali kwa muda wa miaka 400. 400 ni vizazi vinne. Vizazi vinne vimezaliana, vikazaliana, vikazaliana, na akafanikiwa kuwatoa. Sasa je, ni Musa aliwatoa? Si Musa. Wako watu ambao wameshikiliwa na adui shetani, wamefungwa. Kuna watu wanaishi duniani, nafsi zao ziko kule kuzimu kabatini. Lakini je, ni nani awezaye kuweza kuzitoa zile nafsi kule kuzimu? Lazima awepo mtu atakayekubali kubeba ile roho iliyokuwa ndani ya Musa, ndio ataweza. Wale watu wamekaa miaka 400. Kuna watu ambao tangu kuzaliwa kwao wako kuzimu wanaishi, japo mnawaona duniani wanatembea, kwa sababu kuna maagano yaliwekwa tangu wakiwa tumboni. Kwa alipozaliwa tu akapelekwa huko. Kwa hiyo kinachoishi ni kivuli, lakini mtu huyu anatakiwa atolewe. Lakini nani anaweza kuweza kutoa? Musa miaka 400 watu walikaa akawatoa. Lakini Musa pia aliweza kufanikiwa kuifanya ile kazi ya kutengeneza sheria, kukubali kukaa na Bwana, kuondoka kwenye hali yako wewe ulioizoea. Musa aliondolewa kwenye mazingira ya watu, aliondolewa katikati ya watu, akapelekwa kwa siku 40, amekaa mahali peke yake na Mungu, akipokea kile ambacho leo karne na karne zimepita, lakini leo bado kiko hai. Sisi kazi ndogo hatuwezi. Ukifungua kanisa leo, kesho tushafikiria kufunga kwa sababu sijaona mtu kanisani. Ukiona watu wamekuja kanisani hawajatoa sadaka, unaona ukifikiria kufunga. Ukiona sijui nini kimefanyika, ukiona watu wamekusema, ukiona hiki, hatuwezi kufika mahali. Hizi ni dalili za kuonyesha kwamba ile roho haikai ndani ya watumishi hao. Sasa sisi kama watumishi wa Mungu lazima tujifunze kwamba sio mimi na sio wewe. Musa ile roho ilikaa ndani yake na alikaa na Bwana siku 40 kutengeneza kitu ambacho ni cha kudumu. Na sisi tunabeba utumishi wa kuzalisha mazao ambayo ni ya umilele, ni ya kudumu. Hatuzalishi kwa ajili ya kuleta watu kanisani alafu watu waende jehanamu. Tunatakiwa kuzalisha, kwa maana kama ni watu wawili, ni watu watano, hakikisha hao watu wanaingia mbinguni kwa mimi kuruhusu ile roho iliyokuwa ndani ya Musa ikae ndani yangu ifanye kazi. So kwanza itaniwezesha mimi mwenyewe.